Kanisa, kwa jina naitwa Absalom Mwakitalu, natokea Kiluvya.
Amen. Ndio. Huyu ndio baba yake Ana. Simama.
Kama wiki mbili zilizopita nilikuja hapa, nilionana na mtumishi na nikajaribu kumweleza hali yangu niliyokuwa nayo ambayo ni nilikuwa nauguliwa na ugonjwa wa tezi dume. Sidhani kwa wanaume ambao walioko hapa wanaelewa ni kitu gani ninachokizungumza. Ukisema tezi dume maana yake ni kwamba karibu kila mwanamume ambaye ni mwanamume, kila mtu ana tezi dume. Isipokuwa kadri muda unavyoenda, wanasema wataalamu kwamba ukifikia miaka 35 kunakuwa na hali fulani ambayo inaweza ikabadilika, nafikiri ni zile seli za mwili wako. Sasa na umri ambao mimi nilionao ni kidogo, nafikiri ninamshukuru Mungu kwamba na miaka 67 mpaka sasa hivi.
67. Mpige Yesu makofi mengi. Kuna mahali pa kujiconnect, si ujiconnect kwa kupiga makofi. Aha.
Sasa kilichotokea baada ya kuja kwa mtumishi, namshukuru sana mtumishi pamoja na madhabahu ya hapa Goba. Niliombewa na mtumishi na mtumishi akaniamuru kwamba uende baada ya siku 7 ukapime. Sasa naleta uthibitisho wa vipimo ambavyo baada ya kwenda kwa daktari,
Si unaweza ukamshangilia Yesu kwa makofi mengi.
nafikiri nimpe mtumishi hapa aweze kuviona na kuvisoma.
Wako wapi watu wanaompenda Yesu hapa? Wakati nilikuwa nakuombea, kwanza kabla ya kuendelea, wakati nilikuwa nakuombea ulikuwa unasikia nini? Maana tulikuwa tunaona unaanguka, ulikuwa unasikia hali gani kwenye mwili wako?
Nilikuwa nasikia uzito kwa sana kwenye mwili wangu.
Uzito.
Naam.
Aha.
Baada ya kuombewa nikasikia uwepesi kabisa.
Wepesi kabisa.
Uwepesi kabisa.
Kwa hiyo ukaenda sasa baada ya kufunguliwa hapa.
Sasa baada ya kufunguliwa, baada ya zile siku 7 ambazo mtumishi ulisema, nikaenda kuonana na daktari.
Aha. Aha. Aha.
Nafikiri ni hiyo. Nikaenda kuonana na daktari, akaniuliza kwamba kwa nini unakuja kupima na lini ulipima? Nikamwambia nilipima baada kama wiki 2 zilizopita. Akasema hutaweza kupima tena kwa sababu kipimo kinasema hivi, ukishapima ndani ya wiki 2 huwezi kupima tena. Akaangalia, mimi natumia bima. Akaangalia ile bima yangu akasema, oh, kwa hali hii hapana. Bima yako ina package kubwa. Kwa hiyo itabidi tukupime.
Tukupime.
Kupima, nikaenda kwenye vipimo, nilivyorudisha majibu, daktari akaniuliza imekuwaje? Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema mbona kwenye vipimo vyako inaonyesha kwamba hakuna kitu.
Hakuna shida yoyote. Unaachaje kumpigia Yesu makofi jamani? My Lord, my God. Vipimo vinaonyesha hakuna kitu chochote.
Hakuna kitu chochote.
Aha.
Akaniuliza wewe unaabudu wapi?
Akakuuliza unaabudu wapi?
Naam.
Ndio yule ulimpa namba yangu.
Nikamuuliza kwamba yeye, nikamjibu kwamba kwanza kabla sijasema kwamba naabudu wapi, nikuulize wewe ni dhehebu gani?
Kuna aina ya muujiza Bwana atakutendea, utakuwa na ujasiri juu ya waliokupa hizo hizo taarifa. Utakuwa na ujasiri wa kuwa face to face.
Nikamwelezea, akasema basi na mimi nataka nimuone huyo mtumishi
Aliyekuombea.
kwa sababu mimi mwenyewe nina matatizo yangu ambayo nataka
Piga Yesu makofi mengi sana. Jamani, uko upande wa nani wewe? Jamani, uko upande wa nani wewe? Uko upande wa nani? Mbona sura yako inakunjamana? Anayestahili sifa ni Yesu. Kwa hiyo daktari anakuambia na mimi nataka nimuone.
nimuone mtumishi. Akasema naomba nikupe, nikamwambia basi nitakupa namba yake utaongea naye. Nafikiri mtumishi nilishaongea na wewe na nikakupa namba, nikamwambia akupe na nikumpe namba yake alafu uweze kuongea naye.
Na namba ukatuma. Aha. Amen.
Hilo, huo ndio ushuhuda wangu ambao Mungu amenitendea na muujiza mkubwa ambao Mungu ametendea.
Hebu angalia mambo anayotenda. Ukisikia mtu anasema unaweza, unaweza, unaweza Bwana, hii ndio maana yake. Daktari anaangalia anasema kwa hili umeponaje? Uko fresh kabisa.
Mtumishi, niko vizuri.
Usikie yale maumivu uliyokuwa unayasikia.
Siyasikii tena.
You are fresh.
Niko bomba.
Bomba bomba.
Waswahili wanaita bomba.
Pigia Yesu makofi mengi sana. Haleluya. Inua mikono yako tumshukuru Mungu. Mungu wa Ibrahimu, unatenda miujiza ya ajabu ya kutisha, na asante kwa kumponya baba huyu, na ameleta majibu hapa. In Jesus name. Tunakurudishia utukufu, maana majibu haya yanaonyesha ya kwamba umeondoa uvimbe na umeondoa mateso ndani yake. Father, we glorify your holy name. No one deserves glory. Take your glory in the name of Jesus. We humble ourselves before you katika jina la Yesu. Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Tangu sasa endelea mbele katika imani katika jina la Yesu. Shout amen. Majibu haya hapa yanaweka wazi ya kwamba umepona, hauna tatizo lolote. Ultrasound hizi hapa, it proves the case is over. That is our Jesus Christ. Wala hatushangai, tunampigia makofi mengi, maana yeye ndiye anayestahili heshima katika jina la Yesu Kristo. Sasa umekuwa mzima, enenda kwa uzima wako huo katika jina la Yesu. Amen.